Wote wenyewe. Ina maana hii jeuri dharau. Wenyewe. Wote wenyewe. Wote wenyewe. Ina maana hii jeuri dharau. Wenyewe. Wote mwenyewe. Bwana, vipi kaka? Bwana, mimi namtaka mtumiwa wangu. Mtumiwa wangu namtaka bro. Mbona nashangaa we nani kwanza?
Yaani wewe unaniuliza mimi nani? Mimi ndo nikuulize wewe, wewe nani? Unakuja kwenye manyumba ya watu, unagonga mlango kama unataka kuvunja, sio vipi? Yaani sijakuelewa. Wewe nani?
Oa bro, usinichanganye. Yaani mimi mtaa mzima wananijua mimi ndo Tungi Sela. Unaniambia niulize nini mimi?
Ha?
Niulize nini? Mimi nikiamua kukichafua hapa nakichafua na nakinukisha vile vile.
Wewe nini?
Tungi Sela.
Sasa wewe kama Tungi Sela unakuja kwa watu unatakiwa uulize.
Unaniambia niulize nini mimi?
Sasa kwa taarifa yako, kama wewe ndo Tungi Sela, hapa umekutana na pakata.
Pakata?
Nitakupakata.
Oh bro, acha dharau. Oh, mimi unipakate mimi wewe. Yaani mimi nawadai alafu nataka mnipakate.
Si umetaka kupakatwa? Wewe si tungi. Mtungi mwenzake kata. Kata Julia ana yupo anapakata.
Oh bro, oh kaka. Oh kaka, naona hapa tunavunjana heshima sawa? Unijui vizuri mimi.
Sikilize bwana. Wewe ndo umeleta dharau. Wenzako wanapofika kwenye miji ya watu wanajitambulisha. Maneno si na sio kujitambulisha kama ulivyotambulisha wewe. Mimi Tungi Sela, Tungi Sela. Wewe Tungi Sela wapi?
Kaka, mimi sio chizi. Yaani mimi nimekuja hapa namtaka mtumi wangu. Nimeambiwa yuko hapo kweli. Sasa huko kujificha ficha kwake huko, mimi nakwambia mwisho wake ndo leo. Ya kujitambulisha.
Tungi mtungi mwenzake nini kata? Na kata anapakatwa kama kawaida.
Nijitambulishe nini?
Na wewe ukitaka unapakatwa. Sasa cha msingi unitakiwa uje hapa utoe maelezo. Unamdai nani?
Hebu mtoe bwana ndugu yako bwana, usinichanganye bwana.
Wewe usigonge geti. Tulia, umeona? Umeona?
Nini?
Nini? Unaona unavunja geti? Usigonge geti. Wewe.
Nisikilize.
Wewe. Usitaki nibadilike. Watu wote wananijua hapa. Mimi nikibadilika hapa mambo yanakuwa tofauti. Naongea kiupole kabisa. Tulia. Hapo hapo kwenye mji wa watu tulia.
Kwanza mbona unanitisha tisha?
Gonga tena nione. Gonga ulivyogonga. Wewe unanijua mimi? Unanijua mimi vizuri? Wewe unijui mimi?
Sinitishe mimi wewe.
Wewe unataka kunijua mimi?
Wewe nani?
Wewe unataka kujua kinachonipa mimi jeuri? Na mimi nani? Si ndio? Sasa kwa taarifa yako, huyo mtu kweli mimi ni shemeji yake na hapa yupo ukweni. Sasa hivi kaenda kwenye mambo yake, ila kwa dharau ulizoleta hapa. Sasa nisubiri hapa hapa. Mtoto wa kiume aimbi taarabu kama Isha Mashauzi. Nisubiri uone kinachonipa jeuri. Yaani wewe hujajua kinachonipa mimi jeuri.
Tunatishana tishana. Wewe nani bwana wewe? Watu wengine sijui usalama, sijui vipi na mimi ngoja niende sasa nikachukua kinachonipa ujeuri sasa.
Jamaa kibaka kweli unaonekana. Bana kama ngekuja na panga usingekuwaje hapa? Na mimi sasa kinachonipa jeuri mimi nini? Na mimi mgambo tu. Huyo ndo kirungu. Ah, ni haya bwana. Shaondoka. Na hata ujinga hapa. Haya ndo madhara ya watu kukaa ukweni wanakuja kutusumbua, sisi tunapata shida hapa.
Ah. Vipi ndugu yangu?
Vipi mchana?
Ah, bwana poa.
Mwanangu yani wewe unajua kweli mimi nimeingia kule fresh, si unajua bwana.
Yeah.
Mafekre yote nimefanya yani fresh, si unajua bwana, ile sasa ni kibao, si unajua.
Yaani nilijua tu kwamba muone anapotoka hapa na kwenda kule lazima akaleteze sheni. Kutokana na hapa mimi nakukubali ile tikeli lazima ukaleteze sheni, lazima ukaleteze sheni. Yaani nimeshaje kabisa kwamba ushaondoa mtu sikio mpaka dakika hii ujue kichangu. Kule huko yani sipate picha kwa sababu umetoa mtu sikio huko kichangu.
Yaani bora hata ni mwanangu ningemtoa mtu sikio ningesema da mwanangu hatujapata kitu lakini supu tunakunywa. Yaani mwanangu yani mambo yamekuwa tofauti vagalanti kabisa. Yaani nimeenda pale mwanangu si unajua baada ya kuleta ile Roma sana si unajua bwana. Mtume wangu mwenyewe sijamkuta Beko. Si unajua katoka yule nani yule shemeji yake sijui mamu wake yule.
Eh.
Yule ndo katoka. Kutoka yule mwanangu yule si unajua bwana, mletea na mimi noma sana. Mwanangu anaanza kunitisha tisha sijui nini. Oh, wewe utanifanya nini mimi? Oh, sijui wewe sikiliza wewe mimi ngoja nikuoneshe sasa kinachonipa mimi ujeuri. Kaingia ndani. Mwanangu mimi nikaona hapa sio, si unajua bwana. Yule si mta security yule. Nikaona hapa baba hapa huyu ametoka na chuma. Mimi mwanangu mimi nikaosha. Nikaondoka mwanangu.
Nilikuwa naona askari ile mtu mwenye tikeli yani rafiki yangu. Yule pale yeye hana lolote, yani pale kuna kutisha tu rafiki yangu. Sasa mkwaje ataupatia wapi? Yule yenyewe mdizi tu pale mbele pale wasema mkwaje utakutolea wapi kichangu. Afu nilikuwa nakuona namba kweli yani. Ndio nini sasa umefanya na?
Baba.
Oh, asikie yule pale hana lolote, mimi ndo nakuelekeza, mimi sinamjua yule na yeye.
Baba. Baba, muda mwingine mwanangu unaangalia na uhai wako ujue. Yaani unaangalia uhai wako. Si bado tunadai mwanangu, bado tunataka tufanye yani mabalaa kibao. Watu kama wale wanakuwa wamepita jeshini, wamepita sehemu nyingi, wamepita yule anachova ndani. Si unajua bwana, usimdharau kama unaona bwegebwege tu kama unaona ile ndezi. Yule mwanangu ule usimuone vile na kama wale wanavyokuwa. Wanajeshi, maaskari wanakuwa kama mazomwe, lakini balaa lake baba. Yule anachuma. Mimi nikaondoka ndugu yangu. Nikaona hapa. Nisije nikamwaga utumbo bure hapa. Nikaondoka mwanangu, ndo hivyo.
Usiogope, sina muda wa kukaa hapa. Kilichonileta, tafadhali, lile jaribio lako na kijana mwenzio kuhusiana na kumzuru yule kijana, acheni mara moja. Umenielewa vizuri?
Sasa na kuhusu deni letu je?
Sasa kuhusu haki yenu mtaipata na kila mtu atalipwa, ila mtaponyeka kwa kufanya vitu vyema, kumrudia Mungu na kuacha mambo yenu yote ajabu ajabu mliokuwa mnafanya, lakini haki yenu mtaipata. Umenielewa? Sina muda wa kukaa. Beka, nimekuja sasa.
Ndio, nimekuona umekuja. Maana sasa hivi nishakuzoea.
Nadhani nilikupa ahadi kwamba kuna siku ya ukombozi ambayo itabadilisha maisha yako kutoka hapo yalipokuwepo kwenda kwenye maisha mengine kabisa makubwa.
Yaani wewe kila siku kwako ni ahadi ahadi tu, unanisaidia saidia vitatizo vidogo vidogo. Hili tatizo kubwa, kwa nini unashindwa kunisaidia? Naomba unisikize mimi niongee. Yaani unapokuwa unaongea mimi sio kwamba naangalia huku na huku kwamba nakudharau, sikudharau. Najua kwamba wewe ni msaada wangu, niko kwenye matatizo makubwa. Yaani bora ile siku ambayo nitakujiua kule ungeniacha mimi nife.
Sio kosa lako, kila binadamu wengi mnakosaga subira, lakini nikwambie kitu kimoja, anayegawa riziki ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sisi viumbe ambao tumeumbwa Ni kufuata tu utekelezaji. Yeye ndo anaamua ampe nani, amnyime nani, na ampe nani na kwa wakati gani.
Sasa hivi ndugu yangu, nina imani. Mimi ninachohitaji ni masharti yako. Niambie tu bana, masharti yangu ni 1, 2, 3. Niatimiza masharti mradi mimi nifanikiwe. Kwa sababu sasa hivi nishachoka kuishi kwa maisha ninayoishi mimi, nishachoka. Siku ile umeninusuru kufa. Ila kilichobaki sasa hivi uamuzi nitakaochukua nitajua mimi mwenyewe. Nitakunywa sumu, nitajua mimi. Kwa sababu nishachoka hizo ahadi ndogo ndogo kila siku haziishi. Unisaidia unasaidia kwa, lakini sio kwa hili tatizo kubwa. Tatizo kubwa hili ambalo leo kwa nalo mimi nao nisibu ambalo limefika shingoni. Sikuelewi. Yaani unatokea tokea tu, unatokea tokea tu bila msaada wowote, unakuja kuja tu mtu unakuwa na mawazo tofauti afu unakuta na mawazo tofauti. Sasa umefuata nini sasa? Au ndio umekuja kunisaidia?
Sikiliza nikwambie kitu. Alafu unavyoongea na mimi, jua unazungumza na kiumbe mwingine kabisa na ni tofauti. Kwa nini unalalama lalama? Na kwa nini unapaza paza sauti? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sijawahi kukuahidi hata siku moja juu ya ahadi ya ambayo mimi nimekuahidi leo.
Sio unaniokoa au nitakusaidia, nitakusaidia. Masharti, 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 masharti. Hayo masharti. Leo tena umekuja, najua muda utanikomboa tena kwa matatizo niliyokuwa nayo. Ahadi.
Siku ya ukombozi imekaribia. Na hivi ndivyo ambavyo nimekuja ili kukupasha habari njema. Alafu nakuja unalalama lalama.
Yeah. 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 Nigga, if you write my story, story, oh, story. For me, never think for one day talk what you. Na kwa vile livo hasa na kupigwa juu juu. I love is no my parents because we will go to down, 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 go down. Wanataka nika men go down. Bisa mambo yangu vile mimi na pray. If you say me, I will pray. Let's share. Yeah.